Karibu katika sehemu ya 11 ya hii simulizi inayoitwa The Devil's Child. Na katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri, tulishia pale ambapo Juma alikuwa anamwambia mkewe ya kwamba apike chakula kwa sababu kuna wageni wanakuja, lakini mkewe alikuwa amegoma kupika na wageni ndo wanakuja. Je, Juma atachukua hatua gani? Basi karibu sana katika mwendelezo wa hii simulizi tuweze kujua nini hatima ya kile kitoto ambacho kinaonekana ni cha maajabu na kilipatikana vipi. Basi ukweli wote utapatikana. Fuatilia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Inapatikana haraka zaidi kwenye app ya SMix app inayopatikana Google Play Store. I-download sasa upate kufaidi simulizi kwa uharaka zaidi. Juma alilala kwa muda huku akiwaza na kuwazua atawaambia nini rafiki zake, maana hata kujua. Ila alisema ya kwamba atawahi yeye mwenyewe kuja kupika au la, atawanunulia chakula rafiki zake na kuja kula nao pale nyumbani. Kulipokucha, Mariam alikuwa ameshaamka. Yaani siku hizi alikuwa anaamka mapema kupita maelezo ya kawaida. Mtoto na yeye alikuwa kaamka. Basi Juma alijiandaa na kutoka na kumwaga mkewe, ambapo Mariam alimuuliza tena, kwa hiyo hutokuja na wageni wako, si ndio? Nitakuja nao, ila itabidi nile nao huko huko kabisa. Baba, njoo nao, watakula hapa hapa nyumbani. Mama yako ana mimba changa, itakuwa ngumu yeye kuanza kupika mavyakula mengi mengi. Bora wale huko huko. Hakuna wa kupika hapa, hakuna wa kumsaidia mamako. Mimi nitamsaidia. Yani Mariam na Juma walijikuta wakimwangalia yule mtoto huku wakimshangaa sana ya kwamba anasema vipi kuwa atamsaidia Mariam katika kupika. Ila hakuna aliyeitikia pale zaidi ya Juma kuondoka zake na kumwacha Mariam na yule mtoto ambaye alimwambia Mariam, mama, usiogope wala usiwe na wasiwasi. Hii ndo raha ya faida kuzaa mtoto wa kwanza mwenye jinsia ya kike. Mimi ni mwanamke, lazima nijishughulishe, lazima nifanye kazi za wanawake wanazofanya wanawake wengine. Mimi nitakusaidia mama kupika. Najua utashangaa sababu mimi bado mdogo. Mama, usishangae wala usiogope. Unapoishi na mimi chukulia kama unaishi na mbilikimo. Ila usio unaniona kwamba sijui nafanya vitu vya ajabu ajabu. Mimi nafanya vitu vya kawaida kabisa mamangu. Kiukweli Mariam hakuweza kujibu kitu. Alibaki kimya tu akimwangalia huyu mtoto wake. Mariam akiwa bado anashangaa yale ambayo mtoto kayasema. Ni muda ule ule mtoto akamwambia Mariam ya kwamba, mama, na tuanze kupika. Mariam ilibidi ajikaze. Unataka tuwapikie nini? Baba, si ameleta nyama, tuwapikie pilau basi. Sawa, ila viungo vya pilau vinanichefua. Nitapika mimi mama. Yani Mariam alizidi kushangaa kwa kweli kwa hiki ambacho mtoto wake anakisema. Mtoto akamwangalia na kumwambia, mama, mbona unashangaa bwana? Mariam hakujibu, ila mtoto akamwambia tena mama yake, tena mama, yale maharage kidogo nayo uyabandike, yaanze kuchemka hapo. Nitayaunga alafu nenda kachume ile mboga aliyopanda Ana ili nayo tupike. Hapo Mariam akauliza, sasa umesema mipilau, inakuwaje tena maharage? Mara michicha ya nini sasa? Ah, mama, hizi ni mboga tu kama mboga zingine. Huwa zinanogesha chakula na kufanya uchangamfu wakati wa kula. Aliyesema ukila pilau usile mboga ni nani? Sasa leo nitakupikia na utafurahi. Nyama nyingine itakuwa kwenye pilau na nyingine na roast pembeni. Msikilizaji, yani unaambiwa Mariam alimwangalia huyu mtoto wake bila kummaliza. Kiukweli alikuwa akishangaa tu mpaka mtoto alipomwambia, mama, acha kushangaa shangaa bwana, muda unakwenda, inabidi vyote nilivyosema vibandikwe. Mariam baada ya kufikiri kidogo akaamua tu kwenda kuwasha moto na kuandaa kila kitu. Kisha yule mtoto akamwambia Mariam aweke kiti ili asimamie juu na kupika. Yani Mariam bado alibaki ameduaa kwa kweli.
Mariam baada ya kufikiria kidogo akaamua tu kwenda kuwasha moto na kuandaa kila kitu, kisha yule mtoto akamwambia mama yake aweke kiti ili aweze kusimama kwa juu na kupika. Yani Mariam bado alibaki kadua kwa kweli na kufanya vile ambavyo mtoto wake amemwambia. Yani Mariam bado alibaki kadua kwa kweli na kufanya vile vile ambavyo mtoto wake amemwambia. Basi Mariam akachukua kigoda na kukiweka karibu na jiko ili kumwangalia huyo mtoto kitu ambacho atakachokifanya pale jikoni. Na kweli kabisa bwana, yule mtoto alisimama pale na kuanza kupika. Yani Mariam alisimama tu pembeni akistaajabia yale mambo. Kwa kweli Mariam hakubanduka pale jikoni ili aone kama kuna uchawi wowote utatumika pale, ili amuone tu huyu mtoto akipika kama wale watu wafupi sana wakipika, na alipika kila kitu alichokisema, huku Mariam akishuhudia pale na kumsaidia baadhi ya vitu vidogo vidogo tu. Kwa kweli Mariam alikuwa akimshangaa sana kiasi kwamba mtoto akamwambia, "Mama, si utaenda kukata kachumbari au vitunguu vinakuchefua tena?" Nikikata vitunguu vingi vinanichefua. Mama, usijali, niandalie hapo vitu vyote na katakata mwenyewe. Kwa kweli Mariam leo alikuwa akistaajabu tu. Akaanza kumwandalia yule mtoto vitu vyote vinavyotakiwa kukatwa katwa kwa ajili ya kachumbari. Na alipomaliza alimkuta yule mtoto naye kamaliza. Alikuwa anageuza chakula, ambapo akamwambia Mariam, "Sasa mama, ni kazi yako kupalilia chakula hapo." Mariam akamshusha yule mtoto kwenye kile kiti, alafu yeye akapalilia kile chakula. Huku muda huu mtoto akiwa anakatakata kachumbari. Yani kila kilichokuwa kinafanywa na huyu mtoto kilimwacha Mariam mdomo wazi, maana Mariam alibaki anashangaa tu kwa kila kitu kilichokuwa kinaendelea mahali pale. Hata ungekuwa wewe msikilizaji ungeshangaa. Bwana bwana, mpaka chakula kilipokuwa tayari na kwenda kukiandaa mezani, bado Mariam alikuwa akishangaa tu kwa kweli, huku akitamani kumuuliza yule mtoto maswali mengi sana, lakini aliona wazi akishindwa. Kisha yule mtoto akamwambia Mariam, "Mama, nipakule kidogo nile kabisa ili nikakae ndani, maana baba akasema hao wageni wasinione." Mariam alimpakulia chakula ambapo yule mtoto alikula, kisha akainuka na kwenda kukaa ndani kama ambavyo alisema. Kwa kweli bado Mariam alikuwa akistaajabia yale yote ambayo yanaendelea pale nyumbani. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwake, ukizingatia hajawahi kukutana na jambo kama hili hapo kabla. Muda kidogo Juma alifika na wageni wake bana. Wale wageni walikuwa ni watano, ambapo Mariam aliwakaribisha vizuri tu ndani, kisha Juma akamshika mkono Mariam na kwenda kuongea naye chumbani. Hawa wageni nimewaambia kwamba tupitie tukale, wamegoma na kusema kwamba niliwaahidi kwamba leo wataenda kulaki kwangu. Wamekataa kabisa kupita na kula popote pale. Wamesema watakula kwangu hapa. Hani hata sielewi nini cha kufanya. Wewe ulisema upiki. Hebu tupiane ushauri mke wangu. Ushauri wa nini? Chakula kipo mezani. Juma alimkumbatia mke wake kwa furaha, maana hata ile asubuhi wakati mtoto anasema ya kwamba atamsaidia mama yake kupika wala hakutilia maanani. Hakutilia maanani hii kauli, kwa hiyo hakujua kama ni kitu hicho kimetokea, ila alimshukuru tu Mariam na moja kwa moja walitoka sebleni ambapo Juma aliwaambia rafiki zake, "Tena tumekuja muda mwafaka, maana mke wangu ameshaandaa chakula, jamani, karibuni tujumuike." Basi wale rafiki wa Juma walitabasamu wote, waliinuka na kuelekea sehemu ambayo Juma aliwaelekeza, yani pale kwenye meza ya chakula, na kila mmoja na akakaa na kupakua kile chakula huku akila, na kila mmoja alikuwa akiguna kwa utamu wa kile chakula. Mmoja aliamua kuongea tu pale pale ya kwamba akimwangalia Mariam ambaye alikuwa amekaa pembeni, maana yeye hakwenda kula, akasema, "Shemeji, mimi sio mpenzi wa pilau na wala huwa sili pilau kabisa, ila tulipoitwa hapa mezani na kuona pilau nikasema leo nimepatikana. Nimepakua kidogo sana ila nimeongeza shemeji. Sijapata kula pilau tamu kama hili jamani ka." Wenzie wakacheka huku akiongeza kile chakula na kula, huku wengine wakisifia pale pale na kuendelea kula. Yani Mariam alikuwa akitabasamu tu hadi walipomaliza. Wengine wakasema, "Mimi huwa sili maharage nyumbani kwangu, ila hapa natamani hata haya maharage ni ya bebe na kuondoka nayo kabisa kwa utamu huu jamani." Walicheka tena huku wakimalizia tu. Walipomaliza walikaa kidogo na kuaga, ila wote walikuwa wakimshukuru Mariam kwa kile chakula na kumshukuru Juma kwa kuwakaribisha nyumbani kwake kupata chakula kitamu vile. Juma Aliamua kuwasindikiza, yani njia nzima walikuwa wakisifia tu utamu wa kile chakula mwingi, wakawa wanasema bwana Juma jamani, mimi huwa sipendi kachumbari mwenzenu. Yani huwa sili kachumbari kabisa, sio kwa kachumbari ile. Bwana Juma, naomba mke wangu aje kujifunza kwa mkeo. Maana mke wangu anapika chakula hicho, mchuzi bahari, nyama unatafuta jamani, mke wako ni noma mwanangu. Juma alikuwa na tabasamu tu. Na yeye aliuona utamu wa kile chakula. Ingawa kuwa mke wake anapika chakula kizuri sana, ila hiki cha leo kilikuwa kimezidi uzuri na kumfanya kila wanapomsifia na tabasamu tu mpaka wanafika stendi na kupanda basi na kuondoka. Juma alikuwa akirudi nyumbani kwake na kukutana na yule jirani yake ambaye walikuwa wanakutanaganaga mwanzo kabisa, na kuna siku alishauriwa na mtoto wa Juma, ila leo alimsalimia na kama ambavyo alikuwa akimsalimia zamani. Jirani, naomba unisamehe tu kwa yale yote ambayo yamepita bana baina yetu. Usijali jirani, mimi huwa sikai na kinyongo. Nilishasamehe jirani. Nashukuru sana jirani. Vipi lakini mama na mtoto wanaendeleaje? Hawajambo, ni wazima wa afya. Basi ni vyema. Sasa kuna msiba kwa majirani zetu wa kule juu. Mwambie mkeo nitakuja kumpitia siku ya kuzika ili naye aonekane kwenye msiba. Hapana, usije. Hawezi mke wangu kwenda kwenye misiba bila nini. Yule jirani alishindwa kusema zaidi na kumwacha tu Juma aondoke zake, maana yeye hakuona kama ni tatizo kwa yeye kumpitia Mariam kwenda naye kwenye msiba. Usiku wa leo Juma ilibidi amuulize vizuri mke wake kuhusu kile chakula, maana uzuri wake kilivunja rekodi. Mke wangu, kwanza hongera. Alafu kile chakula jamani, mbona kilikuwa ni kitamu sana kuliko vyakula vyote ambavyo umewahi kupika? Sio mimi niliyepika kile chakula, sijapika mimi. Nani sasa kapika? Si mwanao. Ha. Yaani unavyoshangaa wewe, hata mimi nimeshangaa pia. Uweze amini sijatoka jikoni toka alivyoanza kupika hadi mwisho. Nilitaka kuona kama yule mtoto anafanya mambo ya miujiza miujiza au ni kitu gani, maana pale nilitegemea kuona mkono mrefu ukikoroga yani. Nikawa nategemea huku kidole hilo au kuna watu wengi pale wanapika. Lakini alikuwa yeye mwenyewe ndo kapika. Yaani sina imani na huyo mtoto. Hivi mfano mke wangu ingekuwa kama hivyo ambavyo unawaza ingekuwaje? Yaani angekuwa na mikono mirefu, mikono 7, mikono 6, huku inabeba chumvi, huku kachumbari, huku inakata, ingekuwaje? Hata sijui yani kwa uoga huo nilionao, sijui jamani ingekuwaje. Do, ningeogopa sana. Sijui hata ningefanya, yani sijui ningefanya nini. Ila nilijikaza huku nikimwangalia kila alichokuwa nakifanya. Nilikuwa naangalia kama atatumia nguvu nyingine ya ziada, ila hapana, alisimama kwenye kigoda akapika kwa mikono yake yeye mwenyewe. Tujiulize nani kamfundisha kupika? He, hilo swali hata mimi nimejiuliza tena sana sana, wala sijapata jibu kabisa. Naogopa mimi, naogopa. Huyu mtoto tuseme tu alikulia tumboni au ni kitu gani? Maana haya mambo ni makubwa jamani. Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akategemea kwamba mtoto mdogo kama yule apike chakula kama kile cha watu wengi. Unashangaa na shangaa hadi muda huu mke wangu. Ila tulale, maana hata sielewi. Wakaamua kulala. Ila ile lilikuwa ni jambo la ajabu sana kwao. Leo Juma alipokuwa kazini tu alipata sifa za kila namna. Yaani kila aliyefika kwake alikuwa akisifia jinsi mke wake Juma alivyokuwa anajua kupika. Yaani kuna mwingine alienda kuzungumza na Juma. Hivi kwa nini ndugu yangu mkeo asifungue chuo cha mapishi? Hivi inawezekana eh? Ndio inawezekana. Kuhusu kupata wanafunzi sio shida, maana wake zetu ndo watakuwa wanafunzi wake namba 1. Tena mke wangu mimi ndo anapaswa kuwa mwanafunzi wenu wa kwanza bwana. Sababu hayo maharage anayopika mke wangu mimi ni Mungu tu anajua. Harage kama unataka kupigana nalo bwana. Ila wanaume tunakutana na mengi sana, tunavumilia tu. Huo wali siku nyingine mara pike bokoboko, siku nyingine mara ukukabe, kila tonge unalotokomeza ndugu yangu. Siku nyingine mara unguze, basi tabu mtupu. Bora mkeo mwanangu anzishe chuo cha mapishi tu. Na akianzisha niambie, mimi nitamwandikisha mke wangu huyo, maana nimechoka kupikiwa mauzauza kila siku.
Juma alikuwa akicheka. Mwingine akadakia, sasa ile mboga ya majani ndugu yangu, so mchicha vile. Jamani Juma, mkeo kajifunza wapi mapishi? Juma alitabasamu na kuambia kwamba ndio maana nampenda sana ule mwanamke, yuko vizuri kila idara. Kwa kweli hongera sana, unastahili kusifiwa kwa hilo. Nina uhakika hapa kila mtu anatamani kupata mke kama ambaye umepata wewe. Hongera sana, ila swala la kufungua chuo cha mapishi naomba ulifikirie hilo. Tunahitaji sana wake zetu wapate ujuzi hapo kwa mkeo. Yaani Juma ilikuwa ni furaha sana kwake kwa kila sifa ambayo ilitolewa kwa ajili ya kile chakula ambacho alikula rafiki zake. Alijisemea moyoni ya kwamba akitoka siku hiyo ni lazima apitie kuwachukulia zawadi mkewe na mtoto wake, kwani aliona wazi ya kwamba wanastahili kupata zawadi. Mariam kama kawaida alikuwa akibaki na huyu mtoto na alikuwa akimwangalia kwa karibu sana kila kitu ambacho kilikuwa kinafanywa na huyu mtoto. Alitaka kuhakikisha kama huyu mtoto ni wa kawaida, ila hata kama bado kuna mambo ambayo sio ya kawaida mengi tu kwa huyu mtoto. Basi muda huo alikuwa amekaa sebleni na huyu mtoto, ambapo mtoto alimwambia Mariam ya kwamba najua mama, hapo unatamani sana kuniuliza kwamba nimejifunza wapi kupika eh? Mariam akashtuka na kumwambia yule mtoto, ni kweli nilikuwa natamani sana kujua jambo hilo. Na hivi mama, nimejifunza kupika kutoka kwako. Wewe ni mama, ni mpishi hodari sana. Kwa hiyo nimerithi kutoka kwako. Ila mbona chakula kilikuwa kitamu sana cha kwako? Ndio hivyo mama, vya kurithi vinazidi. Umesahau hilo mamangu. Mariam hakuwa na jibu, kwa hiyo alikuwa akimwangalia tu huyu mtoto, kisha mtoto akamuuliza Mariam, hivi bado tu hujanizoea mama? Hapana, nimekuzoea. Mariam alijibu tu vile, ila kiukweli bado hakuwa na mazoea kiasi kile na mtoto wake, maana bado kuna mambo alikuwa na mashaka nayo. Muda huu Juma alirudi akiwa na zawadi zake mkononi, ambapo alimkuta mkewe na mtoto wake pamoja na kuwasalimia pale, kisha akawaambia, nimewaletea zawadi kwa kweli, yaani nimefurahishwa sana na kazi ya jana, kila mtu ananisifia kwa kweli. Akatoa zawadi kwanza aliyomletea mkewe na kumkabidhi, ambapo Mariam alifungua pale pale huku akishangilia na kufurahi sana. Asante sana mume wangu, yaani nimefurahi, nilikuwa nahitaji kitenge hiki bala, asante mno. Sijui utashonaje shonaje. Nitashona gauni moja zuri la kuvaa kipindi mimba yangu itapokuwa kubwa. Juma akacheka na kutoa zawadi aliyomletea mtoto, ila kabla hajamkabidhi mtoto akasema, hebu ifungue baba. Juma alifungua ile zawadi. Ilikuwa ni mdoli, ambapo alijua mtoto wake angefurahi sana sababu watoto wengi huwa wanapenda midoli. Ila alishangaa mwanae akimwambia, "Ka baba, umeniletea mdoli jamani, wa nini mimi sasa?" Jamani, wewe si mtoto na watoto hupenda kucheza na midoli. Baba, ni mtoto gani anaweza kupika kama mimi? Mimi ni mtoto kweli, ila akili zangu na mawazo yangu sio ya kitoto. Sipaswi kupewa midoli mimi. Kwa hiyo ni zawadi gani sasa inakufaa? Mimi niletee kipande cha kuni. Hapa hata Juma mwenyewe alishangaa kusikia kipande cha kuni, maana hakumuelewa mtoto wake, ila hakuwa na budi zaidi ya kumuitikia tu ya kwamba atamletea hiko kipande cha kuni. Usiku si ukafika bwana. Wakati wa kulala, Juma alizungumza na mkewe Mariam kuhusu hiko kipande cha kuni, kwani moja kwa moja Juma alihisi ni lazima tu huyo mtoto anataka kufanya mambo yake yale yale ya kupeleka kuni kwa mama Mariam. Basi akamwambia, mke wangu, haya sio kama haya mambo yale yale kweli haya. Au anataka na wao upeleke kwenu kuni kimiujiza? Itakuwa, ila mimi naogopa hayo mambo ya kimiujiza miujiza. Yaani uambiwe umeleta kitu wakati hujaleta. Hapo sasa jamani, mambo mengine ni ajabu mno mume wangu. Yaani nacheka ila naogopa. Kuna kitu nitakifanya cha utofauti, ila hicho kipande cha kuni nitamletea. Kitu gani hicho mume wangu? Utaona tu, we subiri. Ila kuna kitu cha tofauti sana nitakifanya. Maana huyu mtoto anataka kutufanya humu ndani kama vile mapunguani. Mimi nimemletea zawadi, eti amekataa zawadi yangu. Anataka kipande cha kuni, we subiri. Haya, mtu na baba. Mariam alishatukuguna muda huo, wakalala.
Kulipokucha asubuhi na mapema, Juma aliondoka zake kwenda kwenye shughuli zake. Nyumbani ulibaki Mariam na mtoto, kisha mtoto akamuuliza Mariam, "Mama, mbona wewe nilipokuambia uniletee zawadi ya kipande cha kuni ulifanya haraka sana? Kwa nini baba anakaidi?" Anakaidi kivipi? Kwani kasema akuletei? Atakuletea tu siku haijaisha. Sawa, ila anachotaka kufanya kitamgharimu baadaye. Kwani anataka kufanya nini? Yule mtoto hakumjibu mama yake. Mariam alishikwa na mashaka pale na akaamua kumpigia simu Juma, ila Juma hakupokea. Hakupokea ile simu kabisa. Ila Mariam alipompigia hakupokea mpaka Mariam akamtumia ujumbe. Juma, kama unataka kufanya kitu tofauti na kuleta hiko kuni, tafadhali usifanye, maana mtoto anasema itakugharimu maisha yako yote. Alituma ule ujumbe na kuendelea na mambo mengine. Juma hakukaa sana ofisini, bali aliondoka na kuelekea kwao, ambapo njiani aliokota kipande cha kuni. Moja kwa moja alienda nacho mpaka kwao, akakikata katikati na kukiacha kimoja kwao na kingine akaondoka nacho. Kwa hiyo alimsalimia tu mama yake na kumwacha na kile kipande cha kuni, alafu akaanza kurudi nyumbani kwake. Alipokuwa anakaribia na nyumbani kwake, alisikia simu yake ikiita. Akaitoa na kukuta imekatika, ila akaona ujumbe wa mke wake na kushtuka sana, maana tayari alishafanya tofauti. Mara simu yake ikaanza tena kuita, akaangalia kuona mpigaji ni Mama Shamim. Basi akapokea na kuanza kuongea naye. He, we Juma umefanya nini wewe? Haya, sijui gongo loliacha hapa, sijui kuni lipo tu kumchapa mama, ndo nini hivi? Kivipi? Linamchapa hadi mama kazimia. Juma hakuelewa kabisa kile alichokuwa anaambiwa na dada yake. Ikabidi amuulize tena. Unasemaje we dada? Nakwambia hivi, lile gongo lako uliacha huku linamchapa mama hadi kazimia. Yaani Juma hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuamua tu kurudi nyumbani kwao ili kwenda kumwona mama yake. Juma alifika kwao na kukuta mama yake amezimia kweli. Yaani hakuweza hata kusema neno, ila alichukua kile kipande cha kuni na kuondoka nacho. Yaani hakuna mtu aliyemwongelesha, hata Mama Shamim hakumuongelesha. Kwa hiyo walibaki wanamshangaa tu Juma. Yaani Juma aliondoka kwao huku akiwa na mawazo mengi sana. Njiani wakati anarudi nyumbani kwake, kuna mtu alikutana naye. Ila mtu huyu ni rafiki yake wa siku nyingi sana ambaye alimsimamisha Juma na kuanza kuongea naye. Juma, za siku nyingi mwanangu. Nzuri tu, ila nina haraka sana, naomba uniache. Haraka nini ndugu? Mjini hapa mambo ni mengi sana. Pole sana, ila vipi mke wa jambo? Ajambo kabisa. Juma alikuwa akijibu huku akiongoza njia na kuondoka zake. Yule mtu akamwambia Juma, unasema jambo wakati yupo akitangatanga tu? Hapo Juma alishtuka na kumwangalia yule rafiki yake, kisha akamuuliza, kivipi anatangatanga kivipi? Mjini hapa mambo ni mengi sana. Nina haraka bwana. Alafu akaondoka zake. Yaani Juma alibaki akimwangalia tu bila kumuelewa wala nini. Mariam alikuwa na mashaka sana na mume wake. Ukizingatia alikawia sana kurudi. Alafu na maneno yule mtoto yalifanya Mariam akose raha kabisa. Ila muda ulipoenda sana, Mariam aliamua kumuuliza yule mtoto, mwanangu, unajua babako kapatwa na nini? Mama, sijui, ila ninachojua ni kuwa baba atarudi tu. Mimi naenda kulala mama. Kisha akainuka pale yule mtoto alipo na kwenda chumbani. Yaani Mariam alibaki na roho juu juu, maana alikuwa haelewi kabisa ya kwamba ni kitu gani kitaendelea au ni kitu gani kinatokea. Mariam alimsubiri sana mume wake ambaye alifika kwenye mida ya saa 4 hivi za usiku. Mariam alimkaribisha na kumuuliza, umechelewa wapi we mwenzangu? Juma alikuwa kafura kwa hasira na kumuuliza Mariam, haka katoto kako wapi? Mbona umefura hivyo Juma? Niambie kwanza haka katoto kako wapi? Kameenda kulala. Yaani kajinga sana kaka toto. Kamefanyaje tena mume wangu? Siamini kabisa na wala sijui kama mama wangu atapona. Kivipi tena Juma? Ikabidi Juma amsimulie mke wake kuhusu vile ilivyokuwa. Alimuelezea jinsi alivyopeleka kile kipande cha kuni na jinsi alivyoenda kumkuta mama yake. Nimejikuta namchukia sana huyu mtoto. Usiseme hivyo mume wangu, maana wewe mwenyewe ndo chanzo cha yote hayo.
Uliambiwa ukakaidi, tena unatakiwa kumpa pole kwa sasa. Sasa nimekaidi kitu gani? Huyu mtoto tumemzaa au tumemsuu tu. Maana kila siku anazidi tu kutupanda vichwani. Anatukosesha raha humu ndani. Anatukosesha raha ya maisha. Pole mume wangu, najua jinsi gani ulivyokuwa na hasira, ila kwa sasa tupumzike mume wangu, ili hasira zako zipungue. Mariam alimtuliza mumewe pale ambapo aliweza kula na waliweza kwenda kulala. Kulipokucha tu, Juma aliendelea na swala lake la kulalamika dhidi ya alichokifanya yule mtoto hadi Mariam akamwambia, "Hebu Juma, usio unalalamika kutwa kucha. Piga na simu huko ili ujue wanaendeleaje." Juma akaamua kupiga simu ambapo dada yake alipokea na kuongea naye. Bora umepiga Juma, maana nilitaka kukupigia muda sio mrefu, hali ya mama sio nzuri. Ah, yani bado tu? Ndio, hajazinduka hadi mpaka muda huu. Juma alikata ile simu, alikuwa amechokia sana na kuinuka. Ni Mariam ndiye ambaye alimzuia na kumuuliza, "Unataka kwenda wapi Juma?" "Nataka kwenda kukachapa kale katoto. Kamezidi sasa. Kwa nini kanatutolea amani kiasi hiki? Naenda kukapiga, labda katajifunza adabu." Hebu kuwa mpole Juma, usitaki kuleta mabalaa kabisa, usilete mabalaa. Unataka kushindana na huyu mtoto mdogo anayepika kila aina ya chakula? Mbona utaumbuka Juma? Achana na mambo yako bwana kabisa. Angalia afya ya mamako. Nenda kakaombe msamaha kwa katoto ili mama apone. Ila ukijifanya mbishi utampoteza mamako. Lakini mke wangu Mariam, haka katoto tunakachekea mpaka lini? Juma, usiwe mbishi. Hebu kumbuka matukio yote ambayo yametokea tangu nipate mimba huyu mtoto. Hebu kuwa mpole tu Juma, tuweze kusonga mbele na kufanya mambo mengine. Nenda kamwombe msamaha mtoto ili mama awe mzima. Usijifanye mbishi wakati ukisikia mama amekufa hapo utakuwa nusu kichaa. Usiseme hivyo Mariam. Basi nenda kamwombe msamaha mtoto kwa ajili ya uzima wa mama. Juma akaona anachoambiwa ni kweli. Ikabidi tu awe mpole na kwenda kumwomba msamaha mtoto ili apate amani ya moyo na mama yake apone. Alimfuata mtoto pale sebuleni alipokuwa amekaa na kumpigia magoti, kisha akamwambia, naomba unisamehe mwanangu. Yule mtoto akatabasamu na kumuuliza Juma, kwani kosa umekosa nini mpaka nikusamehe? Kwa kosa langu la kukaidi maagizo yako naomba unisamehe. Chagua mwenyewe adhabu gani ya kukupa. Naomba tu adhabu ya kwenda kwetu kumsalimia mamangu kila siku. Mtoto alitabasamu na kutikisa kichwa kama kukataa, alafu akamwambia Juma, hiyo sio adhabu. Huo ni wajibu wako, maana yule ni mama yako. Ila adhabu yako ni kwa katika hii wiki unatakiwa kila siku kuniletea kuni moja. Sasa ole wako ukiuke na hii. Nimekuelewa mwanangu, asante sana kwa kunisamehe. Juma aliinuka ila hakuwa na furaha wala nini. Alienda kujiandaa muda huo huo na kuondoka zake. Naam. Juma akiwa kazini leo anafuatwa na Pendo, maana yeye Pendo alisikia kuhusu sifa za mke wa Juma, akajikuta hadi naye akitamani. Sijui hata nianzie wapi. Juma, nahitaji kuja nyumbani kwako ili mkeo anifundishe na mimi kupika. Karibu sana. Asante. Ila je, yule mtoto wako yupo? Hivi wakina nani hawa hawakunaswa vibao kweli walivyoenda huko kwako? Wanaswe na nini sasa? Sina mtoto wako. Mbona mimi alinasa kibao? Ah, tuachane na hayo Pendo. Mwanangu kabadilika siku hizi, kama mtoto mzuri. Kwani ulimpeleka kwenye maombi? Kufanya nini kwenye maombi? Hivi unaona mwanao ni kawaida yule? Wa kawaida? Mwanao anahitaji maombi yule. Maana sio wa kawaida yule mtoto. Tuachane na hayo Pendo. Tuongelee mengine. Aya, nitakuja kwako, mwambie mkeo aniandalie na mimi chakula. Usijali, karibu sana. Nakuja kesho, mwambie mkeo kabisa. Juma alitikia tu. Ila alimuona huyu mwanamke kwamba ana kiherehere, maana alimjua vizuri sana mke wake. Hakudhani kama angekubali kupika. Leo wakati Juma anarudi nyumbani kwake, aliona ni bora apitie kwanza kwa mama yake. Ila alipokuwa njiani akaona kipande cha kuni.
na kukumbuka maagizo ambayo alipewa na yule mtoto ya kwamba katika wiki hiyo yote anatakiwa kupeleka kipande cha kuni kila siku. Juma aliamua tu kukiokota. Basi Juma alipofika kwake, mama yake alimuona na kile kipande cha kuni na kumwambia pale pale, Juma, ishia huko huko na hicho kipande chako cha kuni. Ah, kwani tatizo nini mama? Mjinga wewe. Ulitaka kuniua jana eh? Alafu unasema nini? Sitaki uje nyumbani kwangu na hivyo vipande vyako vya kuni. Bakia huko huko, mjinga kabisa wewe. Unaletea vitu vya uchawi uchawi kweli Juma? Kwa jinsi mimi ninavyokupenda mamako, kwa jinsi ninavyokuhangaikia kukulea, alafu unakaa kuniletea vitu vya uchawi. Naomba uondoke niko kipande cha kuni. Ah, mama, nashindwa kukuelewa kwa kweli. Utanielewa tu, ila sitaki huo ujinga wako. Nenda nyumbani kwako kwenye hayo matatizo. Ila mama, nimekuja kukusalimia. Mimi mzima, naomba uondoke. Juma hakuweza kuongea zaidi, kwani aliondoka muda ule na kurudi nyumbani kwake. Moja kwa moja alimpelekea mtoto wake kile kipande cha kuni ambacho mwanaye amemwambia kwamba wiki nzima anatakiwa akipeleke kama adhabu. Usiku wa leo Juma aliamua kumwambia mke wake kuhusu ujio wa Pendo na kile ambacho Pendo alisema kwamba andaliwa. Kwa kweli Mariam alichukia sana na kuuliza, hivi huyo Pendo ni mwanamke au mwanaume? Ni mwanamke. Sasa ananitakia nini mwanamke au mwenzi? Hivi wewe, mimi nihangaike kumpikia mwanamke mwenzangu chakula kweli? Hilo sawa? Yani Juma, yani dadako mwenyewe kuwa simpikii, sembuse huyo mende nisemjua mimi. Akitaka aje apike mwenyewe, jiko lipo. Ah, mke wangu, mbona unakuwa mkali hivyo? Pendo kasikia sifa ambazo wamezitoa kazini kuhusu wewe, kwa hiyo hata sio kosa lake jamani. Umemhisi vibaya tu. Juma, kile chakula sikupika mimi. Kaongea na mtoto wako apike tena chakula kumpikia huyo Pendo, ila sio mimi. Niingie jikoni kumpikia mwanamke mwenzangu siwezi. Sawa mke wangu, nimekusikia. Wala sina mambo mengine ya kuongea. Atakuja tu kukusalimia. Sitaki habari zake. Mariam alilala. Yaani alichukia kabisa kuhusu ujio wa Pendo. Hakutaka kumfahamu. Alitamani hata kumwambia mume wake kwamba huyo Pendo asifike kabisa mahali hapo. Sasa kulipokucha asubuhi na mapema, Juma alijiandaa kwa ajili ya kuondoka kwenda kwenye shughuli zake. Ila Mariam alirudia tena kitu kile kile. Juma, tena nisikilize. Sitaki kusikia habari za kumpikia huyo Pendo hapa. Natamani usije naye kabisa. Usiwe hivyo mke wangu jamani. Najua huna roho huna roho hiyo mke wangu. Naomba usiwe hivyo. Mariam hakusema kitu. Muda huo huo Juma na yeye akaondoka zake. Ndani kama kawaida alibaki Mariam na yule mtoto wao, ambapo mtoto alimuuliza mama yake, kwani mama, umetokea kumchukia huyo Pendo mama? Ah, siwezi kumkubali mimi. Yaani mwanamke mwenzangu alafu nimpike chakula ha? Ila ni mgeni mama. Hata kama siwezi kuingia jikoni kumpikia mwanamke mwenzangu mimi. Ila mama, ukimwona huyo Pendo wewe mwenyewe utajihisi haya. Sio kama hivi unavyodhani alivyo. Ni mwanamke mzuri, alafu ni mstaarabu na mcheshi. Ndio maana baba anapenda sana kuongea naye. Ukimwona kwa hakika utampenda na kumfurahia. Ila wewe nawe umejuaje hizo habari za Pendo? Namjua sana Pendo. Unadhani simjui? Hata wewe umewahi kumuona, ila tu huwezi kumkumbuka. Maana siku ile alipatwa na maswaibu. Maswaibu? Maswaibu gani? Unaongelea kuhusu tukio gani kwani? Yule mtoto hakumjibu mama yake. Alidai kwamba njaa inamsumbua na kumfanya Mariam ainuke kwa haraka. Aliinuka kwa hasira lakini na Juma alijitahidi kwa siku ya leo hii huyu Pendo asikumbuke chochote na wala asiondoke naye. Basi alifanya kazi zake Juma na kuwahi kuondoka, ila alipita kwanza sokoni, ambapo baada ya kununua bidhaa akakutana tena na yule jirani yake ambaye alimsalimia na kusema, na kuona mwanaume wa Kipemba. Bah, ndio jamaa. Sasa mwanaume wa Kipemba ndio nini? Acha zako bwana.
Haya, nimeacha. Ilo umesikia yaliyopo? Yaliyopo yapi tena? Kulitokea msiba mtaa wa pili kule. Sasa kuna yule mama jirani nasikia alikutana na wewe akakwambia kwamba anakuja kumfuata mkeo ili muende anamfuata mkeo wako ili aende naye msibani. Sasa kamfuata mkeo lakini mkeo kamfukuza. Swala lile limefanya watu waseme kwamba yule mtu umemua wewe na familia yako. Ah, hayo mambo kusema mimi mnaua watu bado yapo tu mpaka leo. Yapo ndio. Yaani nasemekana umemuua huyo kijana. Pole sana ndugu yangu. Juma aliitikia tu na kuagana na yule jirani, ila alijiuliza sana kuhusu mke wake kumfukuza huyo mama aliyeenda kumchukua waende msibani. Alishangaa sana na akaona ni vyema akirudi amuulize mkewe. Mariam na mtoto wao wakiwa wametulia bwana. Mara Mariam akasikia mtu akibisha hodi na kwenda kumfungulia. Hapo alimwona mwanamke mmoja mrembo mnene amesimama. Basi akamsalimia na kumkaribisha. Karibu. Asante. Bila shaka wewe ni Mariam mke wa Juma eh? Ndio ni mimi. Na wewe je ni nani? Mimi naitwa Pendo. Karibu Pendo. Basi Pendo aliingia ndani na kumkuta yule mtoto amekaa kwenye kochi. Kwa kweli alimwogopa sana na hata kumsalimia alishindwa, ila yule mtoto alimsalimia. Shikamoo Auntie Pendo. Marahaba. Hujaja na njaa? Kama umekuja na njaa basi jiko liko pale kwa ajili yako na ukajipikia mwenyewe, maana mamangu hawezi kuingia jikoni kumpikia mwanamke mwenzie. Yaani hata Mariam alishangaa kwa ile kauli ya mtoto wake. Juma akiwa njiani alikuwa anawaza ya kwamba apitie kwa yule jirani ili akamuulize vizuri, alafu ndo aende kumuuliza mke wake. Wakati anaenda kwa yule jirani aliona kuni njiani, aliokota kile kipande cha kuni ili kumpelekea mtoto wake. Moja kwa moja Juma alienda hadi kwa jirani yake na kugonga, ambapo yule jirani alitoka pale nje. Ila yule jirani alipomwangalia Juma mkononi alianza kupiga kelele na kufanya watu waanze kujaa mahali pale. Yaani Juma kila upande alioangalia aliona watu wanazidi kujaa na kumfanya ogope sana, wala asijue ni kitu gani ambacho yule kijirani yake amekiona kwake. Juma aliogopa sana na pale alifanya tu maamuzi ya kukimbia, tena alikimbia sana. Juma alikuja kusimama mahali akiwa amechoka sana na kuona ya kwamba hata nyumba yake pia ameipitiliza. Kuna mtu alimsalimia pale njiani. Vipi mzee, mbona unahema hivyo? Kuna watu wananikimbiza. Ah, watu wanakukimbiza kivipi? Nilienda kwa jirani yangu kumuuliza kitu, hata sijui imekuwaje. Baada ya kuniangalia mkononi akaanza kupiga kelele. Yule mtu na yeye alimwangalia mikononi Juma, alafu yule mtu alianza kukimbia pia kama vile anamuogopa Juma. Yaani jambo lile lilimfanya tena Juma aanze kukimbia kurudi nyumbani kwake. Kwa kweli Pendo alikuwa akishangaa sana pale. Hata alishindwa kujibu kabisa kwa jinsi mtoto alivyokuwa akisema. Kisha yule mtoto akasema tena kwa kumuuliza mama yake. Au mama, naongopa, si ulisema kwamba huyu auntie akifika na apike mwenye chakula, maana wewe huwezi kumpikia mwanamke chakula? Mariam alitazama chini kwa aibu. Aliona huyu mtoto amemdhalilisha sana, sababu hakutegemea kabisa kama angesema kitu cha namna ile. Ila muda huo huo Juma alifika na kufungua mlango huku akiwa na hema sana. Hakuna mtu aliyemuelewa ya kwamba kapatwa na nini. Mariam alimsogelea mumewe na kumuuliza, tatizo nini mume wangu? Kwa kweli Juma hakujibu kwa wakati huo, maana hata hakujihisi kujibu kabisa. Basi moja kwa moja alienda zake chumbani. Hata Mariam alishangaa na kumfuata chumbani. Kwa hiyo pale sebuleni alibaki Pendo na mtoto, ambapo Pendo aliogopa na kumwaga yule mtoto. Kisha mtoto akamwambia, utaondoka vipi bila kula? Kwani huna njaa? Hapana, sina njaa. Jamani, wewe si ulimwambia baba kwamba unataka chakula alichopika mama? Ndio nilisema hivyo, ila hapana, naondoka tu. Hapana, usiondoke. Ngoja nikwambie kitu. Yale niliyokuwa nakwambia hapa ni utani tu. Hakuna la kweli hata moja pale. Nilikuwa nakutania tu. Mama naye alikaa kimya sababu nilishamtonya. Ila mama kakupikia chakula kile pale mezani.
Hapana, asanteni, mimi naondoka. Hapana, usiondoke bila kula, usiondoke bila kuonja mapishi ya mamangu. Kwa kweli Pendo alimshangaa sana huyu mtoto, ila hakuweza kumbishia zaidi. Hivyo aliamua tu kwenda hapo mezani na kupakua chakula kidogo na kuanza kula. Ila kile chakula kilikuwa ni kitamu sana hata kumfanya Pendo aongeze mara mbili. Na kisha alivyoshiba alienda kukaa, ila mtoto akamwambia, unaweza kwenda sasa. Nadhani mama na baba watatoka muda huu. Unaweza kwenda. Unadhani mama na baba watatoka muda huu? Hawawezi, wapo kumtafuta mdogo wangu. Hey. Pendo aliinuka na kuondoka zake. Kwa kweli mambo ya huyu mtoto yalimshangaza mno Pendo. Kwa kweli Juma hakuwa sawa kabisa. Na moja kwa moja alijilaza kitandani tu, ambapo Mariam alianza kumbembeleza pale na akajikuta wakiwa wamelala. Walikuja kushtuka saa 5 za usiku wakati njaa zimewashika haswa. Tena aliyekuwa wa kwanza kushtuka alikuwa ni Juma. Wewe Mariam, hata kunishtua mwenzio niende kula ndo nini sasa? Hata hivyo, hata mimi sijala. Njaa imenishika hatari hapa nilipo. Ila chakula kipo. Mariam hakumjibu. Aliendelea kulala tu. Hapo Juma akaona kuendelea kumwamsha Mariam ni kujipa kazi ya bure tu. Basi aliamka na moja kwa moja kwenda kuangalia chakula. Akakuta chakula mezani, akakaa na kuanza kula. Kisha alivyomaliza ndipo alipoenda kuoga na kurudi kulala tena. Kwa kweli alikuwa amechoka sana sababu ya zile mbio, ila alishukuru sana kukuta chakula ingawa mke wake hakuamka wala nini. Kulipokucha sasa ndipo Juma alianza kulalamika kwa Mariam kuhusu ile kuni aliyokuwa ameibeba. Yaani zawadi ya huyu mtoto imeniletea balaa. Sina hamu kabisa, sina hamu mimi. Pole mume wangu, imekwaje kwani? Ngoja nikuelezee kwanza kabla sijaendelea. Na wewe ndio wa kumfukuza jirani alikuja kuchukua kwenda msibani. Mimi jirani gani nimemfukuza? Yule jirani yetu ambaye huwa tunaongea naye. Kwa nini umemfukuza? Ile Juma mambo mengine anachekesha kweli. Hivi mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kusema tuchomewe nyumba na tufie humu nani, eti anakuja kunichukua niende msibani. Ulitegemea ningekubali? Toka lini nimeenda msibani mimi? Yaani sio msiba, si sherehe, hakuna mahali nilipowahi kwenda. Sasa anakuja kunifuata kwa misingi ipi? Nimemtimua ndio. Ah, Mariam, kumbe umemtimua kweli? Ndio, wewe ulijua mauzauza, nimemtimua mimi mwenyewe. Tena mtoto ndo kanikumbusha na kuniambia, mama, kumbuka hao ndio waliotaka kuchoma nyumba hii ili kuwamaliza mkiwa mnani. Alafu pia huwezi jua kama huo msiba umewasingizia nyie. Je, utakuwa salama kweli huko mama? Labda nataka kukuweka kwenye mtego. Maneno ya mtoto unajua aliniingia akilini. Niliweza kutambua na kuelewa kwamba ni kitu gani alichokuwa anakizungumzia. Nimemtimulia mbali huko mambo yake ya msiba msiba, kafio huko mbele ya safari. Asiletee ujinga mimi. Ah. Sikutegemea kabisa kupata jibu kama hili kutoka kwako. Ndio umelipata sasa. Ah, sema kilichokuleta. Jana hapo una hema hema juu juu kitu gani? Juma alimsimulia mke wake kuhusu ile kuni ambayo mtoto kamwagiza na kumfanya Mariam asikitike huku akimuuliza. Sasa mume wangu Juma, wewe umeenda kuleta kuni aina gani? Kwa nini iwe maajabu kiasi hiko? Ulitoa wapi hiyo kuni? Sijatoa sehemu yoyote ajabu. Ni njiani tu nimeitoa, ila nashangaa kufika kwa huyu jirani ndio nikakutana na hayo maswaibu. Ila na wewe ni kiherehere chako. Nini kilikupeleka kwa huyu jirani kama sio kiherehere? Yamekuwa hayo mke wangu. Ngoja nijiandae tu niende kwenye shughuli zangu. Moja kwa moja Juma alienda kujiandaa na kuondoka zake kwenda kwenye shughuli zake. Mariam alibaki na huyu mtoto sasa. Muda huu Mariam alikuwa na njaa sana. Alienda kupika chai na kukuta kuna vyombo vichafu, basi akalalamika mno. Yaani huyu Juma na yeye sijui vipi kachafua vyombo alafu nioshe mimi jamani. Ah. Akatoka na chai yake hadi mezani ambapo alikuta chakula, kisha akasema, "Oh, kuna kiporo leo eh? Acha nile mie. Ila huyu Juma huyu, ona na hapa mezani.
Sahani chafu jamani, wanaume wengine kazi Mimi kuosha vyombo naona uvivu hatari. Mariam alipokunywa tu chai alirudi kukaa akiwa amechoka na kulalamika ya kwamba anaona uvivu kufanya kazi nyingine. Mtoto wake akamuuliza, unaona uvivu kufanya kazi gani mama? Na zipo kazi ngapi? Yaani kuna kazi nyingi sana humu ndani. Ndio maana huwa anahitaji msichana wa kazi. Ona chumbani kwangu sijasafisha, nyumba sijasafisha, uwanja sijafagia, alafu vyombo vichafu vimejaa jamani. Huyu Mariam ambaye ni mjamzito ndo afanye kazi zote hizo. Nimechoka mimi. Mama, usisingizie mimba. Maana usingekuwa na mimba bado ungelalamika. Ukizingatia uvivu ni tabia yako tu mama. Haya, tukianza na kusafisha nyumba. Wiki yote hujasafisha. Unadhani nyumba itaacha kuwa chafu mama? Huo uwanja hujaifagia toka aondoke shangazi. Tukija chumbani kwako ndo kabisa na hii hadi chumba kinatamani kukuambia kuwa nisafishe. Hivyo vyombo toka juzi hujaviosha, alafu upo kushangaa kuwa eti ni vingi. Ka mamangu jamani, acha uvivu. Mariam alimtazama mtoto wake na moja kwa moja alienda kutoa vile vyombo vyote nje kwa ajili ya kuviosha, ila hata hakujua aanzie wapi na vile vyombo. Kisha mtoto wake akamwambia, andaa maji na kila kitu kwenye vyombo, alafu mimi nitaosha, ila wewe usafishe nyumba mama, na ukasafishe chumba chenu cha kulala. Hapa Mariam hakusema neno, ila tu alienda kuandaa maji na sabuni ili yule mtoto akaoshe, alafu yeye akarudi kujikongoja kusafisha ndani. Ila Mariam alianza kusafisha ndani huku akili yote ikiwa ipo nje kule, kujua ni jinsi gani yule mtoto anasafisha vyombo wakati bado ni mdogo sana. Basi kuna muda Mariam alivizia na kwenda kumchungulia dirishani ili kuona anaosha vipi vyombo. Akamuona anaosha tu yeye mwenyewe, yani hakuna aliyekuwa akimsaidia wala hakuna ajabu lolote lililokuwa likifanyika. Kwa hiyo alishangaa kwa muda na kwenda kuendelea na kazi ya kusafisha ndani. Naam, Juma alipokuwa kwenye kazi yake alifuatwa na Pendo muda huu ambapo Pendo alianza kumwambia Juma, jamani Juma, yule mtoto wako jamani, Kwani vipi? Yaani jana kanishushua sijapata kuona hadi nimeshikwa na aibu Juma, sirudii mimi kufuata chakula kwenye nyumba za watu. Pole sana. Ila chakula nilichokula kilikuwa kitamu sana. Nilitaka kuondoka bila kula, ila yule mtoto wako hapana jamani. Ndo kaniambia kuwa usiruhusiwi kuondoka hadi nile kile chakula. Nilipakua kidogo kwanza, ila chakula kilikuwa kitamu sana. Nikaongeza mara mbili. Yaani nilirudi nyumbani kwangu bila kula tena. Ila sirudi kuja kwenye nyumba za watu kula jamani. Mtoto wako anashushua. Pole sana. Mzoe tu, sisi tushamzoea. Alafu Juma, uliniambia kwamba hayupo kwa kipindi hiki, mbona nimemkuta tena? Karudi jana ile ile, ila alikuwa kwa bibi yake yule. Alafu kaniambia kwamba mpo chumbani kutafuta mdogo wake. Mbona mtoto wenu ni wa ajabu sana yule? Hebu tuachane nayo Pendo, tuendelee na shughuli nyingine Pendo. Maana hata sioni umuhimu wa kuongelea hayo mambo tunayoongea. Juma alikatisha yale maongezi, maana aliona akiendelea kuongea anaweza kuongea mengine yasiyohusika bure. Mariam akiwa amepumzika muda huu, maana alijihisi kuchoka hatari, akapigwa simu na mdogo wake Zayana na kuanza kuongea naye. Dada, nimepata mchumba. Oh, hilo jambo jema sana mdogo wangu. Mchumba huyo ni mtu wa wapi? Ni mtu wa pwani dada, ananipenda balaa. Hongera sana mdogo wangu. Kasha kuja nyumbani kujitambulisha? Bado, kasema anakuja mwezi ujao. Yaani nimefurahi sana dada, nimechoka kukaa nyumbani mimi. Natamani kuolewa ili niishi kwenye mji wangu kama wewe. Usijali mdogo wangu, ili mradi umepata mchumba basi ni jambo la kumshukuru Mungu, maana uchumba ndio mwanzo wa ndoa mdogo wangu. Naelewa dada, nimefurahi sana dada yangu. Basi alimpongeza mdogo wake na kuagana naye kwenye simu, kisha alikata ile simu, ila muda ule ule mwanae akamwambia, mama, huyo mchumba anayetaka kumwoa mama mdogo hafai. Kwa nini hafai sasa? Mama, huyo mwanaume ni mchawi, hamfai mama mdogo, na akiolewa naye tu atajuta maisha yake yote. Unaongelea nini wewe?
Hamna kitu mama, ila huyo mchumba haimfai mama mdogo. Mwambie kabisa aelewe. Sawa, nimekusikia, nitamwambia. Mariam alimuitikia tu huyu mtoto wake, ila kiukweli hakumwamini wala nini, tena hakumwamini kabisa. Usiku wa leo Juma aliamua kumuuliza mke wake kuhusu chakula ambacho Pendo alikula, maana anakumbuka mara ya mwisho kwamba hatopika. Vipi mke wangu? Uliamua kumpikia Pendo, si ndio? Sikupika, alafu mtoto wako kaniumbua kwa huyo Pendo hatari. Bora hata nikaja kulala, maana niliona aibu sana kutoka. Kivipi mke wangu? Yaani alivyokuja tu, si akaanza kusema kwamba mimi nimesema sipiki chakula cha mwanamke mwenzangu, sijui, yaani kaniumbua huyu mtoto. Pole. Ila Pendo ameshukuru sana kwa chakula ulichompikia, ingawa akasema ya kwamba hatorudia tena kwenda kwenye vijumba vya watu kula sababu ya maneno aliyopata kwa mwanao. Sasa ananishukuru kwa chakula gani? Si nasema ulimpikia chakula. Alishindwa kuondoka sababu mtoto alimzuia kuondoka hadi yale. Anasema kwamba alipokula kile chakula eti kilikuwa ni kitamu sana, hadi akaongeza mara mbili. Sasa iko chakula kakitoa wapi? Kakitoa wapi kivipi wakati wewe ulipika? Juma, mimi sikupika bwana. Ingawa laiti ningejua jinsi yule Pendo alivyo, basi ningepika. Kwa hiyo chakula kile kimepikwa na nani? Labda mtoto. Hivi Mariam, mzima kabisa wewe? Yaani unajibu kwa ujasiri yani kabisa kwamba chakula labda kimepikwa na mtoto. Mtoto ndio kupika chakula huyu jamani? Unashangaa nini sasa Juma? Wakati chakula cha wageni alipika na nikakueleza kwamba mpika mwanao. Nakumbuka, ila hiki inavyoonyesha hata maelekezo hukumpa. Amepikaje sasa? Na wewe acha kumwaza mtoto mwenyewe. Mtoto mwenyewe ana uwezo anaosha mpaka vyombo huyo. Mambo mengine ukimtafakari huyu mtoto unaweza kuwa kichaa bure humu ndani. Mimi naomba habari zingine tu za huyu mtoto tu tunazipotezea tu, sio kuulizana ulizana. Ushaanza kumzoea, si ndio? Kiasi. Nitafanyaje sasa zaidi ya kumzoea? Mimi ndio mama ujue. Alafu ujue nikiondoka najikuta nimerudi hapa hapa. Unaambiwa kama uwezi kupigana nao basi jiunge nao. Na mimi nimeamua tu kujiunga na yeye. Ingawa kuna vitu namchunguza ila nishamzoea. Hongera. Ila sijamzoea jamani. Huwa naona mauzauza tu kwa huyu mtoto. Tena ananichanganya hatari. Ipo siku nitamvizia nimuone anavyopika. Unajisumbua tu. Mariam alicheka tu na kumshauri Juma ya kwamba walale, sababu akiwaza sana na kutafakari juu ya yule mtoto watakuwa vichaa. Leo Juma hakwenda kwenye shughuli zake, kwani mapema kabisa alipigiwa simu na baba yake mdogo. Juma. Ndio baba. Nakuja kwako leo. Sawa, karibu sana. Nikukute, maana nasikia mambo yako, mambo ya watu hawakukuti. Wanamkuta huyo mke wako huyo. Utanikuta baba. Juma akatulia tu na akampa mkewe habari ya ujio juu ya huyo babake mdogo Juma, na kumfanya Mariam aanze kulalamika kama kawaida yake. Huwa sipendi haya mambo ya wageni mimi. Basi kupika pika kunaanza tena humu ndani. Mariam, mke wangu, utafikiri kupika ni kitu gani jamani unavyolalamika? Hata kama sipendi. Alafu kubwa zaidi utashangaa kaja na mizigo ya kukaa wiki nzima. Huwa sipendi mimi basi tu. Mbona mimi ndugu zangu hawaji bana? Ngoja nikuulize Mariam. Kwa nini huwa hupendi wageni? Sipendi biashara kupika pika na kuanza kuhudumia wageni. Sijui kuwasalimia salimia na kuanza kuongea ongea nao mi siwezi. Nijifanye mstaarabu wakati sina ustaarabu hata robo. Hapa kweli mke nimepata. Umepata. Tena umepata haswa, sio umepata tu. Nenda jikoni ukampikia mwenyewe huyo mgeni wako. Mimi sipiki leo. Yaani hili neno ndilo lililokuwa linamkera sana Juma kwa huyu mke wake. Yaani mke wake alikuwa ni mvivu sana kiasi cha kumfanya awe anachukia hali hiyo. Juma alitoka nje na kwenda kusafisha uwanja, maana ulikuwa ni mchafu sana sababu Mariam hakufagia. Muda huu mtoto alimfuata Juma na kumwambia pole baba kwa kuwa mke mvivu kama mamangu. Juma alimwangalia huyu mtoto na bila kusema neno lolote lile, ila aliendelea kufagia tu. Kisha yule mtoto akamwambia Juma, Baba, unajua dawa ya mama kuacha uvivu ni nini? Ni nini hata sijui. Dawa ya mama kuacha uvivu ni Ana tu. Umemwondoa Ana bure hapa. Asingefanya ule ujinga tena, ningemkomesha. Ila Ana angemtesa mama yako akiwa kalala, na mama yako kwa sasa ni mjamzito. Baba, je, unaniruhusu mimi nimfanye mama aache uvivu? Na wewe unataka kumfanya mamako kama alivyokuwa anamfanya Ana, si ndio? Hey, mbona baba unashangaza? Siku zote huwa nakwambia mimi sio mchawi wala nini. Sasa nimfanye mama kama Ana alivyokuwa anafanya, natoa wapi huo uwezo? Hapo Juma alimtazama tu, kwani kila alichokuwa akitaka kumuuliza yeye mwenyewe binafsi hakukielewa. Ila muda huo huo Mariam alimfuata Juma pale nje na kumwambia, baba ameshafika huko. Kumbe alikuwa akiniambia wakati yupo kwenye gari. Basi Juma aliacha lile fagio lake ili kwenda kumkaribisha yule babake mdogo. Ila muda huu na mtoto na yeye alikuwa kamfuata Juma nyuma. Walipokuwa wanaingia sebuleni, yule baba mdogo wa Juma ndo alikuwa anataka kukaa. Ila yule mtoto akaja na kumwambia, babu toka nje. Yaani Juma na Mariam walijikuta wakimwangalia huyu mtoto bila majibu. Msikilizaji, je, ni nini hasa ambacho kitaweza kuendelea? Basi usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Dogo kalianzisha. Huyu babu ana nini? Mbona anamtimua? Usikose katika sehemu inayofuata. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa hapa Simulizi Mix.